Kabisa kabisa. Now, kazi ambayo Sabato ilikuwa inafanya, Biblia inasema ya kwamba Sabato sasa inatembea. Sabato ambayo ni Yesu Kristo inafika katika mahali pengine. Sasa hivi Yohana 5, kuna mtu ambaye alikuwa na shida. Hawa mama shida yao ilikuwa ni jiwe liondoke katika mlango wa kaburi wamuone Yesu. Lakini sasa hapa katika mlango wa 5 wa Yohana, neno la Mungu linazungumzia kuhusu mtu ambaye alikuwa ameketi katika mlango, hana mtu wa kumsaidia. Linasema ya kwamba wakati maji alikuwa akichipuka, hakuwa na mtu ambaye angeweza kumbeba amweke ndani ya birika ili akaweze kupona kama wengine. Lakini mtu wa Mungu, acha nikwambie neno moja. Wakati mwingine unaweza kuwa na shida, umewaza na kutafuta mtu wa kusaidia. Wacha nikwambie, unaweza kukosa. Unaweza kuwa na mahitaji, hata utengeneze WhatsApp group, uweke watu wapange laini, watu waweke pledges zao, hata uangalie useme mambo yangu iko sawa. Ukiangalia unasema mimi hapa niko sawa sawa, maana hawa ni wanadamu, hawezi ukawalaumu. Wakati mwingine wataweka, lakini hawatakusaidia. Nazungumza na mtu ndani ya nyumba ya Mungu ambaye ameweka tumaini yake, ameweka ndani ya wanadamu. Wakati mwingine akiwaza, anaona mtu atanisaidia. Wakati mwingine akikaa akiamka, ataona naenda fulani anisaidie. Hiyo ni vizuri, lakini wacha nikwambie, huyu mtu aliketi katika mlango wa nyumba ya Mungu, na maanisha ya kwamba yoyote aliyekuwa akiingia pale, naamini alikuwa ameokoka, lakini hakuna mtu aliweza kumbeba mweke ndani ya birika. Napenda Mwenyezi Mungu, mtu wa Mungu, napenda maandiko watoto wa Jehova. Wakati Yesu alionekana, wakati Sabato ilionekana, inasema mambo yalibadilika. Yaani Yesu akishuka vitu vinabadilika. Aha. Sijui kama tunaelewana. Inasema ya kwamba ndani ya maisha yetu Yesu akionekana matatizo yanaisha. Ndani ya maisha yetu Yesu akionekana hauhitaji tena mtu, watu wananyamaza, Yesu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. By the way, kuna watu mmetengeneza ma WhatsApp group mkaibika. Sijui kama mko hapa. Si kuna watu mlitengeneza maharambee mkaibika. Kuna watu mlipanga mipango hata mkaita wageni wa heshima lakini mkaibika. Wacha nitangazie mtu siku ya leo, wala heri wale ambao wakati ambapo wanangojea, wanangojea Yesu, hawangojei mtu akuwasaidia. Kama uko ndani ya nyumba ya Mungu, nataka nikutangazie leo, mngojee Jehova, yeye atakusaidia. Mwanadamu hawezi saidia, hata baba yako hawezi, lakini Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Nazungumza, nasema Yesu anaweza. Hakuna chochote kinamshinda Yesu. Biblia inasema alipopatana na yeye hakuna maswali. Hata mtu atake kukopesha pesa atakuuliza unafanya kazi wapi, utalipa aje? Kama ni biashara utaleta security, kitu ya kushika. Yaani anauliza maswali. Kwa sababu gani? Yeye ni mwanadamu. Lakini Yesu akitaka kuinua mtu hakuna maswali. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja kwake akamwambia, unataka nikufanyie nini? Mjinga saitani MPG anaanza kulalamika. Yalo mbende mundu. Mtu alikuwa MPG. Ba afanana yalo MPG. Kando na MPG kama alikuwa Mmaragoli. By the way, mimi ni Mmaragoli. Sio kama wewe. Yaani Yesu amemuuliza, unataka nikufanyie nini? Anasema, sa Rabi, sina.
Mtu wa kunibeba nini wewe? Kama nguvu za Mungu zinashuka, hauhitaji pasta. Hapana. Kama Mungu amekushukia, hauhitaji kiongozi. Wewe unahitaji kumwambia Baba Jehova, ninataka kupona, hiyo peke yake. Bwana asifiwe. Wewe unahitaji tu kumwambia Mungu yale unataka akutendee. Hapana, enda kwenda kuchukua advocate. Sina mtu. Sasa kama unataka Mungu akusaidie na akuponya akuinue, kuna vitu ambavyo unataka uache. Jambo la kwanza, kulalamika. Watu wengi hawaponyi magonjwa zao na shida zao kwa sababu ya kulalamika. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yeye anaanza kulalamika. Miaka zote nimekaa kwa hii dini ya PAG. Wakati mwingine naonanga watu ndani ya kanisa kama wale watu ambao waliketi katika hii mlango. Ninawaona, ingawa siwaambii, lakini ninawaona. Kuna mtu hata akikuja nyumbani wa Mungu, hata unaomba, lakini hawezi kubaliana na kuridhika na yale maombi. Kuna mtu ndani ya nyumba ya Mungu, yeye akiingia kile anaona ni mbaya tu, chochote anakiona, hakuna kizuri anaona. Chochote anaona ni kulalamika. Uliona vile walikuwa wanajipanga, uliona vile walikuwa wanafanya, ulisikia vile alihubiri, kulalamika tu. Baraka zako zimeshikiliwa kwa sababu ya malalamishi. Kuna watu hata ndani ya nyumba kazi yao ni kulalamika tu. Hata wengine nakosanga tu nafasi ya kuwauliza, hapa kwangu kuna shida na uko hapa. Kiwa jirani yako anaweza kuambia si utoke hapa, kuna shida. Unalalamika tu. Yaani hakuna wakati ambapo umesimama tu imara. Hata unaletewa tu swali rahisi peke yake, rahisi. Unataka nikufanyie nini? Kulalamika ni kwa nini? Mlango wa 7, huyu mtu anasema mimi sina mtu. Na ni ukweli alikuwa ni kiwete. Shida yake ni kwamba hakujua anaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafikiria anaongea na mtu wa kawaida. Kwa hiyo wakati wote ukiongea na mtu, nataka nikusaidie, unafaa kuwe na roho ya ndani, ujue unaongea na nani. Unajua wakati mwingine wanashangaa na watu. Unaweza kuta mtu mzima anaongea na mtoto mambo ya watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ni mtu mzima lakini unaongea na mtoto mambo ya watu wazima. Unajua wakati nasema Sunday school nendeni kwa class yenu, kuna maneno Sunday school wanafunzana huko watoto. Watu wazima class kubwa inakaa hapo. Tunasemezana ya kwamba yule mtu alipokuwa akilalamika, hapo ndio sasa baraka zake zilikwama. Kama angekuwa mwanadamu, pengine alimwambia toa kitu kidogo nikusaidie. Angemwambia ukitaka nikubebe, nataka kitu fulani. Lakini Yesu alimwambia kile utafanya, jitwike godoro lako na uende. Yeye akashangaa. By the way, wakati ambapo anaambiwa jitwike godoro lako uende, ninaamini ya kwamba hata yeye alikuwa anashangaa, huyu mtu anasema nini? Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, hii ni siku ya Sabato. Siku ya Sabato hakuna mtu anaweza kujitwika godoro.
Huyu mtu anaponiambia nijitwike godoro langu, na yeye anajua ni Sabato. Siku ya Sabato haiwezekani. Hiyo ilikuwa ni shida yake ya kwanza. Shida ya pili, huyu mtu anajua kwamba yeye hajiwezi. Sasa anashangaa, nitajitwikaje godoro langu niende na kuingia tu hapa kwa maji, sijaingia. Maana walikuwa wanajua mpaka mtu aingie ndani ya maji ndio apone, lakini hakujua anaongea na Sabato yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sabato inapoonekana mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Sabato inapoonekana mambo inabadilika. Hakuna kuuliza swali tena. Hakuna tena kutaka kusema nataka niulize mtu. Sabato ikifika, mtu wa Mungu, nasema kwamba Yesu akikuonekania, Yesu akiingia katika sehemu ulipo, hata kama uko na shida, shida zinaondoka. Ninapenda maandiko sana, maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu alionekana akamwonekania huyu mtu. Biblia inanipendeza sana, maana neno la Mungu linasema alimwambia jitwike godoro lako uende. Yeye akachukua godoro lake akaondoka. Inanipendeza mtu wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Wakati alisimama akaona anaweza tembea, hiyo ndio inanifurahisha. Aliweza kusimama akarukaruka. Inapenda maandiko, maana Biblia inasema aliingia ndani ya nyumba ya Bwana. Alipokuwa ndani, watu walishangaa, watu wakashutuka, wakauliza maswali, huyu naye ni mgani? Wakaanza kujijibu, ni yule anakuanga pale. Ninapenda maandiko tena inanifurahisha inaposema ya kwamba siku moja, mtu wa Mungu, watu watashangaa wakiona ukirukaruka ndani ya nyumba ya Jehova. Kama magonjwa imeenda, kama umaskini umeenda, kama laana zimeenda, watakushangaa. Inasema ya kwamba watu watashangaa wewe ukirukaruka ukimsifu Jehova. Hii inanipendeza, maana wakati huo shetani atanyamaza, maana wakati huo maadui watanyamaza, maana wakati huo waganga watanyamaza. Yesu atainuliwa ndani ya maisha yako, mtu wa Mungu. Siku moja inafika, haijalishi miaka mingapi, lakini Bwana atainuliwa. Akaingia ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hivyo jambo la kwanza, wachana na malalamiko. Jambo la pili, wacha kutegemea mwanadamu. Wacha kutegemea mwanadamu. Jamani, kanisa la Kambi Muru, wacheni tumtegemee Mungu. Mahali Mungu amekutoa wewe unajua. Usiwachilie Mungu. Familia kwa Mungu. Wanadamu watakuacha. Ni wangapi wamekuacha? Lakini Mungu ni mwaminifu. Yeye hatakuacha. Nazungumza na mtu nyumbani mwa Jehova. Ninasema ya kwamba heri wale ambao wanamtumainia Mungu. Heri wale ambao wanamtegemea Mungu. Heri wale ambao wanamwamini Mungu. Mtu wa Mungu, katika shida zako na mahitaji, katika njia zako zote, na kusihi katika jina la Yesu, umtegemee Mwenyezi Mungu. Maana ukimtegemea mwanadamu atakuaibisha. Huyu mtu aliketi katika mlango miaka mingi, lakini hakuna mtu alimsaidia. Lakini wakati Yesu alionekana, wakati Yesu alionekana, mtu wa Mungu, ninasema wakati Yesu alionekana, mambo yalibadilika. Yesu akionekana hakuna maswali tena. Yesu akionekana hakuna kuuliza mtu utaenda vile utafanya. Yesu akionekana hata kuuliza maswali mawili. Swali ambalo atakuuliza ni la moja peke yake, unataka nikufanyie nini? Jambo ambalo atakwambia la pili, jitwike godoro lako uende. Haya ni mambo makubwa. Mtu wa Mungu, ninasema ya kwamba jambo la kwanza utaulizwa swali, wakati wa kumaliza swali utapewa jibu la swali lako. Na ndio ninasema kwamba kuanzia leo katika jina la Yesu, mtu asitegemee mwanadamu, bali Yaliyopita. Usikumbuke mambo yaliyopita. Watu walisema huyu mtu si ni mtu ambaye alikuwa anakaa hapa kwa hii mlango. Yaani walimjua mpaka wakamhesabia miaka ambazo ameketi hapa. Naamini walikuwa wamejua ya kwamba hakuna wakati atatoka hapa. By the way, ukikumbuka mateso. Niliona mtu mwingine mahali, msichana hivi, anasema mimi sasa, huyo msichana, acha Mungu, sitaoleka, tena hata sitamani kuoleka. Kauliza nini? Kile mwanaume alinifanya. Sasa nauliza, si alikuwa ni mwanaume mmoja? Anasema wanaume wote ni umbwa. Sasa Mosi ni simbwa. Ai! Yaani anaangalia yale alifanyiwa mpaka hata yule mimi yule naongea na yeye anaona umbwa sio mtu. Yale nilifanyiwa, hata mtu akuje na nini, mambo ya kuoleka. Ai! Sikia jamani, ukiangalia yale yalipita hautasonga mbele, huwezi. Ukiangalia mateso umepita ndani, ndio unaona watu wengine wanatesa watoto, wanasema hata sisi hatukuanga tunavaa manguo, tulikuwa tunatembea mguu tupu. Kwa hiyo hata wewe enda. Ukiangalia vile ambavyo mateso ulikuwa nayo, hautasonga mbele. Yale tunasema ya kwamba tumngojee Yesu. Yesu anaposhuka mambo inabadilika. Mambo ikibadilika, unasahau yale, unaanza safari mpya. Pengine naongea na msichana hapa ambaye pengine ako na mawazo kama hayo. Wacha nikwambie leo hii, toa ndani ya moyo wako na mngojee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa nilizaa mtoto akakufa, nikazaa mwingine akakufa, nimezaa mwingine. Wewe nayo kandida. Wanaambia watu kama wengine, Pastor Albert Wosena ambaye amesimama hapa, kama tungekuwa na mawazo kama hayo tungefika mahali tumefika. Hata pengine hatungekuwa na familia. Maana wakati mwingine kuna mambo ambayo ukiangalia na ufikirie na uyawaze, jamani, ni shida. Lakini furaha yangu ni kwamba Yesu akionekana, Yesu akiingia, mabadiliko inakuwa, yale yote yanaisha. Jamani, hebu uliza mwenzako unawaza nini? Bwana asifiwe. Yale maneno ambayo ulipita ndani, wachana nayo. Wacha tumgoje, wacha watu washangae. Napenda wale watu ambao wanapoona sasa umeinuliwa, wanakaa mkutano. Jamani, kama hujawahi kaliwa mkutano ya kusengenya, kuzungumza kwako, ujue umekufa, hauko hai. Kama vile Biblia inazungumza katika Revelation ya kwamba mnatembea na mmekufa. Kama hakuna mkutano umewahi kaliwa kupanga maneno yako, Ujue hauko hai, umekufa. Maana mtu yeyote aliye hai, mtu yeyote ambaye anatembea, mtu yeyote ambaye anawaza mambo mazuri, lazima watu watakaa mikutano. Wakati watu wanaona umeinuliwa, lazima watakaa mkutano, waulizane maswali, na ni ya ukweli ama ni devil worship? Eh? Ati mnasema amenunua gari, anafanya kazi gani? Eh? Mlisemaje? Ati Chaonya amenunua shamba, anajenga nyumba, ametoa wapi pesa? Mpaka wakae mkutano wazungumze. Wakati unasikia hiyo mpa Mungu, wewe haufai kuuliza maswali tena. Watu wengine wajinga wapumbavu, wakisikia mtu anawazungumza wanaanza kuuliza maswali. Baba wanajiti, ati walikuwa wanasema nini? Wachana na hiyo, wache wazungumze, wachoke, waende walale. Hehe, we ya wale watu wa kusengenya watu wanachokanga haraka.
Tena wanakonda.
Kitu very funny, ukimuuliza kesho, si ulikuwa na anasema na kwanza nani? Eh? Mtu akuzungumza kwa mwingine anachoka haraka tena anasahau. Na hiyo ndio uzuri wetu sisi wale ambao wanazungumza kwetu. Maana wewe utazungumza uchoke, wewe ulale. Bado mimi niko ndani ya nyumba ya Mungu ninarukaruka. Napenda maandiko sana. Biblia inasema ya kwamba akaingia ndani ya nyumba ya Mungu, yeye akarukaruka na watu kule nje wanaongea. Sasa kwanza ameketi hapo. Hey. Neno la Mungu ni Bwana ni tamu sana. Wakati nasikia kwamba wakazungumza wakaulizana, ni yule alikuwa amekaa pale ama ni mwingine? Wakasema ni yeye. Wakamuuliza nini imefanyika? Yeye akasema kuna mtu alikuja akaniambia nisimame nijitwike godoro na mimi niende. Wakamuuliza alikuwa ni nani? Yeye akasema hata mimi simjui. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu ni mzuri. Wacha niambie mtu, Mungu wetu ni mzuri. Hata kama haumjui, kuna vitu anakutendea. That's why nasema kwamba kuna watu katika nyumba ya Mungu ambao wanatenda matope, wanatenda mambo mabaya, lakini Mungu anawapenda, anawaponya. Ninasema hivi, wakati ambapo Mungu anakuonekania, kuna maneno ambayo anasema wakati anakuonekania, kama ulikuwa unaenda katika njia ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu na umekutana na Mungu, inafaa ubadilike, umwambie Mungu, Mungu leo hii kwa sababu nimekuona, huwa nasikia tu sauti yako, lakini leo kupitia kwa haya nimekuona, nimeona ishara na miujiza hizi, kuanzia leo sitarudi huko tena. Hebu sikia Paulo mpaka anakuwa kipofu, anaambiwa enda kwa kamzee kingine kanaitwa Kiyunzu kakuombee, alafu upate kuona. Wakati anapona, anaona sasa amepona, amepona. Hakurudi tena kwa hiyo mambo yake. Kuna watu jameni, kama tumeokoka na Yesu ametuokoa na kweli Yesu ametugusa anatutumikia, ninakusihi kwa neema ya Yesu Kristo ya kwanza ukaweze kumtumikia kwa ukweli, umwamini Mungu huyu na umtumikie kwa ukweli, si kwa ukora na ujanja. Hapana. Watu walizungumzia huyu mtu, lakini yeye akarukaruka ndani ya nyumba ya Mungu akasema, sasa leo niko hapa, ninakuanga kiwete, huwa naitwa kiwete, na leo sasa mimi sio kiwete tena, mimi sasa nina miguu inaweza kurukaruka. Naambia mtu nyumbani mwa Bwana, Mungu anapokuinua, Mungu anapokugusa, Mungu anapokubariki, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu unaweza, mwambie Mungu wewe ni Mungu ambaye umeniinua. Wacha watu waulize maswali, lakini wewe mwambie Jehova, ninajua ni wewe umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Asema verse number 10 tumalize.
Malizie verse number 10. Maximilian. Japata Cedric. Verse 10.
Nasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro.
Watu gani walimwambia?
Wayahudi.
Wayahudi. Watu wenye sheria. Watu ambao wamekomaa kwa mambo ya sheria. Wakamwambia, ai, nani amekuponya? Huyu mtu hakujua leo ni siku ya Sabato. Yaani hawakujua kwamba ile Sabato wanazungumzia ndio hii imemponya. Jamani, wakati mwingine Mungu akizungumza, hata ile ambayo umeogopa, hata ile ambayo unaona haitawezekana, Mungu akizungumza inawezekana. Nazungumza na mtu nikisema kwamba leo hii ni siku ambayo tunaitaka kuabudu Sabato. Kuna mambo ambayo inakusumbua, kuna mambo ambayo pengine unaona haitawezekana, ama umejaribu sana haitawezekana. Hii ndio siku yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako. Simama. Simama kwa miguu zako.
Nilipendalo jina, jina Yesu, nilipendalo jina, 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 nilipendalo jina Yesu.
Haya mambo matatu ni muhimu. Tusilalamike, tusitegemee mtu, tusikumbuke yaliyopita. Baba atatusaidia.